Zetu wote uliyewaita toka uzima huu, wapumzike kwa amani.
Pokea ombi letu, pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuketi. Sasa ni wakati wa matoleo, chango misa, sadaka. Basi wale wahudumu ambao wameandaliwa, naomba waifanye kazi hiyo, na kwa waheshimiwa wetu watakuwa pale pale, kuna mhudumu atawaletea chombo kwa ajili ya mchango misa. Karibuni nyote tushiriki.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba upokee kwa huruma matoleo ya familia yako, ili kwa msaada wa ulinzi wako isipoteze mapaji iliyopokea hapa duniani na iafikie pia yale ya milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka, wala hafi tena, bali yu hai daima, yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema na kuimba bila mwisho.